Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepata nafasi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuzungumza na Waziri Mkuu wa Japan. Moja, kwanza tuliwapa pole kwa kifo aliyekuwa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Abe. Kwa Wajapani lakini pia kwa familia na kwa niaba wa Tanzania, Tanzania bado inaomboleza pamoja na wao kwenye msiba huu ya aliyekuwa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Abe. Lakini pia Tanzania tumetumia nafasi hii kuishukuru Japani kwa kutuunga mkono katika jitihada mbalimbali za kukuza uchumi wetu, ujenzi wa miundombinu. Iko miradi mingi sana inatekelezwa na nchi ya Japani kupitia taasisi ya JICA. Wako wawekezaji wako nchini wanafanya biashara nasi, lakini pia yako makampuni ambayo yamejitoa katika kusaidia kusimamia sekta muhimu. Kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo kuwashukuru Japani, tumetumia nafasi hiyo kutoa wito kwa Japani, lakini kubwa zaidi pia tumewakumbusha kukamilisha miradi ambayo kama vile ujenzi wa barabara kutoka Arusha mpaka Holili mkoani Kilimanjaro, lakini pia mradi wa maji wa Zanzibar pamoja na ukamilishaji wa bandari ya Kigoma. Lakini bado kuna bandari, ujenzi wa bandari utafanywa kule Zanzibar ya uvuvi. Haya yote ni miongoni mwa yale ambayo tumewakumbusha serikali ya Japan.